Wanajeshi wa Ukraini wajikatia tamaa, hawana tena hamu na vita, na takribani 400,000 wameuawa na mashambulizi kutoka vikosi vya Urusi. Wanajeshi wa Ukraini wamechoka kutoka na mapigano ya miaka takribani 3 na wanazidi kutaka kuona mwisho wa mazungumzo ya mzozo kati ya Urusi na nchi yao. Gazeti kutoka nchini Marekani maarufu kama Washington Post limeripoti hivyo, huku pia likinukuu vyanzo vya kijeshi kutoka nchini Ukraini. Wanajeshi wa Ukraini ambao hapo awali walionyesha utayari wa kupigana hadi wakashinda kurudisha ardhi yote iliyopotea kwa mikono ya Moscow hawaamini kuwa lengo hilo linaweza kufikiwa tena kutokana na hali mbaya katika mstari wa mbele wa kivita. Tulikuwa tukizungumza kuhusu ushindi hapo awali, sasa haijulikani. Kirili ambaye ni naibu kamanda wa kikosi cha 33 cha Mechanized Brigade cha Ukraini kilichoko huko mkoani Dnipropetrovsk alisema hivyo kuhusu hali ya wanajeshi wa Ukraini kujikatia tamaa kutoka mstari wa mbele wa kivita dhidi ya vikosi vya Moscow. Kirili alikiri ya kwamba hakuna hali nzuri kati ya askari wenzake ambako hali inaendelea kuzama chini na chini, inazidi kuwa mbaya zaidi. Alikazia hivyo kuhusu hali ya huko mstari wa mbele wa kivita. Haiwezi kuendelea hivi, mshiriki mwingine wa kitengo hicho wa kuitwa Felix alisema juu ya hali hiyo kwenye mstari wa mbele. Alisema ya kwamba wanajiondoa na wao, yani Urusi, wanasonga mbele zaidi na zaidi. Ni ushindi wa aina gani utatokea? Felix aliweza kuhoji hivyo. Kamanda huyo wa kuitwa Felix amedai ya kwamba wanajeshi wamechoka na wanataka mapigano yakome, ambapo iwapo maafisa wa Kiev hawawezi kukomesha hilo, labda Bwana Donald Trump anaweza kufanya hivyo. Ambako rais mteule kutoka nchini Marekani Bwana Donald Trump aliahidi kutafuta suluhu ya haraka ya kidiplomasia kwa mzozo kati ya Moscow na Kiev mara atakaporejea madarakani rasmi Januari 20 ya mwaka ujao. Lakini hata hivyo, kwa mujibu wa ripoti hiyo, baadhi ya wanajeshi wana wasiwasi ya kuwa utawala ujao wa Marekani huenda ukakata jeshi lao ili kuishawishi Ukraini kufanya makubaliano ya ardhi na Urusi kama sehemu ya makubaliano ya amani yajayo katika mwaka 2025. Nina wasiwasi tutaachwa tu, Alexandre ambaye ni askari katika kikosi cha 33 cha Mechanized Brigade alisema hayo ni mawazo yanayoingia ya kwamba msaada na uwasilishaji kutoka kwa washirika wao risasi zitakoma. Ikiwa hawana hiyo, hawatakuwa na chochote cha kupigana nacho dhidi ya vikosi vya Urusi. Uhaba wa wafanyakazi ni suala jingine linalochangia hali mbaya kati ya wanajeshi wa Ukraini, shirika la habari la Washington Post limebainisha hivyo. Pia naye kamanda aitwaye Dennis alihoji ya kuwa je, tuna hata askari wa miguu ni chini ya wavulana kadhaa na wana zaidi ya miaka 50, watafanya nini? Mwendeshaji wa ndege isiyo na rubani wa kuitwa Dennis yeye pia aliweza kuhoji hivyo na kukumbusha kwamba pia taarifa kutoka Urusi na Ukraini, lakini pia huko Mashariki ya Kati unaweza ukazipata kupitia grupu la WhatsApp, ambako pia huko taarifa na baadhi ya matukio ya moja kwa moja unaweza ukashuhudia. Hivyo basi ukiwiwa, unaweza ukajiunga au ukajumuika nasi kwenye grupu la habari na matukio ya kivita moja kwa moja kutoka mstari wa mbele wa kivita huko nchini Urusi, Ukraine, lakini pia huko Yemen na Israeli. Unaweza ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kwa muda wa siku 30, ambako pia taarifa hizi na matukio haya unaweza ukapata kwa uzuri kabisa. Hivyo unaweza ukalipia sasa kupitia nambari ya Tigo Pesa kwa zamani, kwa sasa ikifahamika kama Mixx by Yas, ambayo ni 0679 61 9650, yani 0679 61 9650. Unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 moja kwa moja, pia kupata taarifa hizi kupitia grupu la WhatsApp.
Mapema katika wiki hii, waziri wa mambo ya nje kutoka nchini Urusi wa kuitwa Sergei Lavrov alithibitisha kwamba Moscow iko tayari kufanya mashauriano na timu ya Trump juu ya kusuluhisha mzozo wa Ukraine. Lakini hata hivyo, mazungumzo hayo lazima yawe na maana na kuzingatia sababu kuu za mzozo huo na kanuni zilizowekwa na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin mapema katika mwaka huu, ambapo Putin alisema ili mazungumzo yaanze, Kiev inapaswa kujitolea kuto kujiunga na NATO na kuondoa kabisa wanajeshi wake kutoka kwa maeneo ambayo yamekuwa sehemu ya Urusi kama matokeo ya kura za maoni katika msimu wa mwaka 2022, ikiwemo Jamhuri ya Watu wa Donetsk na Lugansk pamoja pia na mikoa ya Kherson na huko Zaporizhzhia. Na pia wanajeshi wa Urusi wamezuia karibu mashambulizi 2000 ya Ukraini katika Jamhuri ya Watu wa Lugansk na kusababisha vifo vya wanajeshi takribani 400,000 kwa vikosi vya kijeshi vya Ukraini. Andrei Marochko, ambaye ni mtaalamu wa kijeshi kutoka huko nchini Urusi, amesema hivyo. Hali ya kijeshi na kisiasa ya Kiev inaweza kuelezwa kuwa ya wasiwasi na ina mwelekeo wa kuzorota zaidi huko mstari wa mbele, ambapo kwa Urusi hali inaboleka zaidi, huku wimbi la operation maalum ya kijeshi lilibadilishwa kwa kiasi kikubwa katika mwaka huu, ambako Ukraini kwa sasa inajishughulisha na kujaribu kushikilia nyadhifa, lakini vikosi vya jeshi vya Ukraini vimepata kushindwa mara kadhaa katika eneo hilo. Katika ukanda wa uwajibikaji wa huko Lugansk kwa mwaka mzima, ambapo hasara za maisha ya watu wa Ukraini katika kipindi chote cha kuripoti zimefikia zaidi ya wanajeshi na mamluki 400,000, ambapo wengi wa wanamgambo wa Kiukrenia katika eneo la operation maalum ya kijeshi waliondolewa katika mwelekeo wa Donetsk na huko Kharkov. Marochko alibaini ya kuwa kwa mwaka mzima jeshi la Urusi halikuweza tu kuhimili shambulio la vikosi vya jeshi la Ukraini na mamluki, lakini pia lilifanikiwa kusonga mbele ndani ya ulinzi wa adui, kupata ardhi na nafasi zilizoboreshwa na pia kukomboa takribani makazi 70 huko mkoa wa Kharkov, Lugansk na Jamhuri ya Watu wa Donetsk, ambako hatua madhubuti za vitengo vya Urusi zilisababisha karibu eneo lote la Lugansk kukombolewa na vikosi vya Urusi, ambapo hivi sasa kunapiganiwa makazi matano yaliyosalia, matatu ambayo tayari yako chini ya udhibiti wa wanajeshi wa Urusi, alisema hivyo mtaalamu huyo. Pia alisema ya kuwa wanajeshi wa Urusi wameharibu takriban vifaru 672, bunduki 4100 za Shaban, lakini pia virusha roketi takriban 101, vituo 561 vya vita vya kielektroniki pamoja na vituo vya rada za kivita, lakini pia ghala za risasi 1100 pamoja na magari 9700 ya Ukraini kwa mwaka mzima, yani mwaka 2024.